Ananiambia kuna watu wengi wanatamani kutenda kazi pasipo kukosea, na hata wengine wanafurahi, wanasema, Baba tusaidie kutenda kazi kwa uaminifu kama kiongozi wetu aliye mbele yetu. Wanatamani namna hiyo kabisa kutoka kwenye mioyo yao, na wanajitambua, wanaona Roho Mungu akiwashuhudia ndani yao. Lakini wakati mwingine wamekuwa ni watu wa kunung'unika baada ya kukutana na vikwazo. Baada ya kukutana na vikwazo, wakati mwingine wamenung'unika. Bwana anaambia, nikwambie, huo unamweleza yeye haja za moyo wako. Ni vizuri ukawa unamweleza yeye haja ya moyo wako, na uondoe manung'uniko ndani yako. Asiwepo atakayenung'unika, ama kwa kipindi unachopitia iwe cha watu kukunyoshea kidole, usiwe mnung'unikaji. Na wale ambao wamenung'unika watubu, watengeneze, ili Mungu aweze kufungua milango yao. Unapopita kwenye mambo, unapompenda Mungu, wokovu utapimwa. Wokovu ni kitu cha thamani. Angalia hata nyumba yako uliyowekea uzio, ukuta. Huwekei ukuta kwa sababu unazuia nyumba isionekane, ungetamani ionekane, lakini unawekea uzio kwa sababu wahalifu wasivamie. Benki zetu ambao pana hazina ya akiba ya fedha zetu, tunapopeleka kwenye mabenki, angalia wameweka uzio wa kulinda. Kwa nini? Ili wahalifu wasipite. Wokovu ni kitu cha thamani, thamani ya Mungu anaileta ndani ya mwanadamu. Kwa hiyo adui anapoangalia anatafuta namna kuja kuharibu wokovu, sio kuja kuharibu dini yako. Kumbuka hiyo siku zote. Yeye anatafuta kuharibu wokovu. Kitu ambacho kinamleta Mungu ndani yako ni mapatano gani? Kwa sababu yamemwaga damu, alafu umemkiri, alafu kamfuata. Wokovu ule ndio unakuja kupimwa ili unyang'anywe. Wewe ulionung'unika utatengeneza, utatubu na kunyenyekea. Lakini Mungu anaona moyo wako jinsi unatamani kufanya kazi ya Mungu. Unatamani. Lakini manunguniko yalipita. Naambia ondoa manunguniko. Na namna ya kuondoa manunguniko ni toba, wana wa Mungu. Toa, sikudanganya, ni toba tu, mwambia Mungu sikujua hili. Kwa nini toba? Kwa sababu manunguniko ni roho ya kutokuridhika. Ni roho ya kutokupita kwenye tanuru. Ili ijulikane hii ni dhahabu, lazima ipitishwe kwenye moto. Ili ijulikane una wokovu, Mungu anaachilia upitishwe. Unapopitishwa, unaponungunika, ni kama unamrudisha Yesu msalabani. Anasema, mwanangu, nilitamani utoke dhahabu nzuri. Nilitamani kipawa kitokezee baada ya kushinda. Nilitamani nikung'arishe. Ninatamani niyanyooshe mapito yako mbele za adui zako. Lakini ukanungunika. Utafikiaje daraja lako? Kama ulinungunika, usione aibu, hapa ni nyumbani mwa Mungu. Mwambie Bwana, natubu kwa sababu nilinungunika. Nilizidiwa hili na lile Baba, nikajikuta uzalendo umeniishia, nikakuta nguvu imeniishia. Natubu leo. Natubu Baba, naondoa manunguniko. Unatengeneza na Mungu, sio aibu. Mungu anatupenda upeo. Hana watu wengine isipokuwa ni wewe. Ndio maana alikufa kwa ajili ya wanadamu. Na wewe ni mwanadamu uliomkubali. Mwambie akuondolee manunguniko. Natubu kwa sababu nilinungunika Bwana. Natubu Baba, ili mlango wa adui usipate nafasi kuendelea kuniharibu. Karamarobo sikasarabasi. Inawezekana umepitia kipindi kigumu ukajikuta unanungunika. Wale waliotegemea wewe faraja wakakugeuka, moyo wako ukavunjika ukanungunika. Akamwambia Mungu anaondolee roho ya manunguniko ili yeye akutawale. Bwana anaambia wale walionungunika waingie toba ili niweze kufungua milango yao, na waendelee kunyenyekea. Baada ya hapo waendelee kunitegemea mimi, maana yake kumtegemea Mungu, ili ile kiu ambayo natamani kuyatenda mapenzi ya Mungu, Iweze kurudi na kiwango hicho kiweze kutimia. Sante Bwana wa kanisa. Sante Bwana wa kanisa. Watu wengi wamezuiliwa njia zao waliponungunika. Adui akarukia akakamata. Biblia inasema mnahukumiwa kwa maneno yako mwenyewe. Umekamatwa kwa maneno yako. Uliponungunika, unajua manunguniko yanatoka moyoni, yanatoa sauti ya maneno. Ndio maana watu wengi wamekamatwa fahamu zao namna hiyo. Hata lile ambalo Mungu alitaka lifanyike kwa haraka, basi adui analichelewesha kwa sababu una mlango wa manunguniko. Ondoa manunguniko kwa njia ya toba. Kwa njia ya toba. Baba, asante kwa damu yako iliyomwagika msalabani. Ninaomba warehemu watoto wako katika jina la Yesu Kristo, na useme amina. Kuna watu ambao pia kupitia manunguniko na wengine naona fahamu zao zimefungwa. Ufahamu katika ulimwengu wa roho ni kitu cha muhimu sana. Ufahamu wa mwanadamu wa moyoni, ufahamu ni kitu cha pekee sana. Kuna wakati Mungu anajitambulisha yeye ni Yehova Nisi, Yehova Rafa, Yehova Shalom, niko ambaye niko, tabibu mkuu, Mungu mwenyezi. Si ni sawa? Kuna wakati anajitambulisha yeye ni ufahamu. Katika Methali 14 mstari wa 8 anasema mimi ni ufahamu, mimi nina nguvu. Kwa hiyo mwanadamu ameumbiwa ufahamu kwenye moyo wake ambao unawasilisha nguvu ya Mungu. Kwa hiyo namna kuharibu ule ufahamu wa kimungu ndani ya mtu ni pale ambapo unapopitishwa bila we kujua, unakuta umenungunika ama umenena maneno yasiyo, unakuja baadaye unajikuta umekosea. Kwa hiyo shetani yeye hachelewi, unaponungunika yeye anakimbilia kwenye ufahamu, anakamata ufahamu. Kuna watu ambao wamekamatwa fahamu, na hasa wale ambao hawajajaliwa kupata watoto. Naomba ushike ufahamu wako. Shika huu wa kibinadamu ambao unauona, maana ufahamu wa Mungu unakaa rohoni ama moyoni. Umefungwa fahamu zao, wengine wakafungwa wakakosa watoto. Wengine wangetamani wapate tena watoto, hata kama alipata watoto lakini atamani tena apate uzao mwingine, hapati, kwa sababu wamekamatwa fahamu zao. Na Mungu anataka nikufungua ufahamu wako. Lakini Bwana ananiambia watakwepo kanisani mfululizo Jumapili 7 bila kukosa, ili Mungu akamilishe kile ambacho kilifungwa. Lakini kinaanza leo moja, itakuwa Jumapili 7. Na Mungu ananiambia nitakuwa naombea ufahamu za watu zilizofungwa mara 7. Ndio maana kama nakumbuka lile somo ambalo lilikuwa tunajifunza mwezi wa 4 juu ya vipawa, ambao shetani alikuja, nikaeleza juu ya vita. Vita vinapopita, shetani akija au adui akija, nikatoa mfano wa kibinadamu. Adui akija, jeshi lingine likija likavamia nchi, wanachotafuta wanatafuta miundombinu ama miundo msingi. Miundombinu ipi? Wanakata mawasiliano ya simu. Miundombinu wanakata umeme, wanaharibu madaraja mahali mtapita. Hiyo ndio miundombinu. Kwa hiyo kwenye ulimwengu wa roho, kwenye mwili wa Kristo, anaharibu vile vipawa, anaharibu macho ya rohoni. Unaomba, ndio maana watu walikuwa wanatembea giza, huoni. Na Mungu ameweka vipawa hivyo kama mawasiliano yake, kama simu zake. Ndio maana Mungu anaonyesha macho ya rohoni, unaona kitu ambacho ulikuwa huoni. Alafu unapokiombea maana yake kinatoka kwa haraka, kinajibiwa kwa haraka. Kwa nini? Kwa sababu Mungu ndio jicho lako ndani. Unaona. Wengine wanaona kwa njia ya ndoto. Sasa vipawa vile wakati wa vita vilifungwa. Ndio maana ukaona ilikuwa watu wanafunguliwa sana vile vipawa. Kwa hiyo ndio maana si tu vipawa, wengine wakafungwa fahamu. Maana ufahamu wa kimungu kishaondolewa, unabaki tu na imani pamoja na dini. Sasa nakwenda kuomba juu ya ufahamu wako. Umeushika ufahamu unaona wa kibinadamu, lakini ni ishara ya kushika ufahamu wa rohoni ambao ni system ya Mungu iliyoharibiwa ndani yako. Baba, katika jina la Yesu, ninanyenyekea miguuni pako kwa ajili ya kanisa lako.
Na ninaomba rehema na neema Bwana pale ambapo watoto wako hawakujua siri ya vita vya kiroho vinavyofanya kazi, adui akiwafunga watoto wako. Wamefungwa fahamu zao, na wengine Baba wameshindwa kupokea majibu yao, na wengine zile ahadi Baba zimekaa na wamezikumbuka lakini haziendi, hazitokezei. Ni kwa sababu umeniambia wamefungwa fahamu zao. Na wengine wangetamani kupata uzao, uzao wao wamechelewa. Si kwamba hutaki kuwapa uzao, lakini kwa sababu wamefungwa fahamu zao. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu uliyesema katika kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya 10 mstari ule wa 3 mpaka wa 5, anasema ingawa tunaenenda kamwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili, maana silaha za vita vyetu zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome, tukiangusha mawazo na kila kitu kinachoinuka juu ya elimu ya Mungu, tukiteka kila fikra ipate kumtii Kristo. Na maana yake walioteka fahamu zako, kila aliyekamata ufahamu wako, kwa jina la Yesu Kristo ninakuamuru achilia shetani fahamu za watu hao zilizokamatwa na maadui na maagenti wa kila namna, wakubwa kwa wadogo. Ninaamuru kwenye ufahamu wako, achilia kwa jina la Yesu. Ninakutenga shetani na fahamu za kanisa na fahamu za watu hawa. Achilia fahamu za watu. Umewapitisha kwenye mapito, umewapitisha kwenye magonjwa, umewapitisha kwenye kushindwa, umewapitisha kwenye kukata tamaa, umewapitisha kwenye manunguniko, umewapitisha kuwapa hasara, umewapitisha kwa ajili ya watoto wao, ukaharibu fahamu zao kwa jina la Yesu. Achilia fahamu zao kwa jina la Yesu Kristo, na kufungua fahamu yako, na kufungua ufahamu wako kutoka sasa. Usizuiliwe mawazo yako ya kimungu, ufahamu wako ufunguke, upate uzao wako, upate njia zako ambazo Mungu alizikusudia kwa jina la Yesu Kristo. Roho ya kizuizi yoyote iondoke ndani yako katika jina la Yesu Kristo ali hai. Asante Bwana kwa wema wako. Asante maana watapokea watoto. Asante maana watapokea vipawa na karama. Asante, kutoka sasa njia zao zitakuwa huru na utathibitika ndani yao ya kwamba Mungu amewafungua. Asante maana utawapa uhakika ndani yao kwa njia ya imani. Maana imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, yale uliyokusudia yakatokee, wape uhakika ndani yao na kufungua na kukuweka huru katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Baba, naliinua kanisa lako, naombea pia baraka zao, milango ya baraka iliyofungwa, adui akatumia fahamu zao akafunga, ama kwa maneno yao walionungunika, adui akakamata uchumi wao. Kutoka sasa na kuamuru shetani na mawakala wako, achilia uchumi wa watu hawa, achilia uchumi wa baraka zao, achilia vipawa vyao, achilia huduma zao. Nafungua milango ya baraka kwa kanisa, nafungua milango ya baraka kwa kanisa katika jina la Yesu. Baraka za Ibrahimu zikujilie, baraka za Isaka zikujilie, baraka za Yakobo, baraka za Israeli zikujie kwa jina la Yesu Kristo. Asiwepo atakaye kufungia tena baraka zako. Biblia imesema katika neno lako Bwana kwamba lolote utakalofunga litakuwa limefungwa na mbinguni, lolote utakalofungua mbinguni litafunguliwa na duniani. Kwa jina la Yesu nafungua baraka za watu hawa, na nafunga milango ya kuzimu, nafunga milango ya maajenti, nafunga milango ya wachawi isiinuke juu yao tena juu ya kanisa. Afungua milango ya baraka zao. Baba, ninavyofungua milango ya baraka, nafungua na uzima kwenye miili yao, nafungua na viungo vyao. Yeyote aliye mgonjwa, yeyote aliye na mateso, yeyote ambaye anahangaika, iwe na homa kali, na amuru. Yesu alikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele. Tena ukasema yeye mwenyewe ulikuja Bwana ili kwa wewe mateso yaondoke, kwa kupigwa kwako watu wako wamepona. Na amuru kila aina ya magonjwa, magonjwa ya kila aina, udhaifu wa kila namna, kifungo cha kila namna kiondoke. Achilia macho yake, achilia kifua chake, achilia njia zake. Homa ondoka kwa jina la Yesu. Coronavirus ondoka kwa jina la Yesu. Roho ya homa kali ondoka kwa jina la Yesu. Achilia na viungo vyao, achilia na viungo vyao, achilia na viungo vyao, na viungo vyako viponywe sasa, na viungo vyako vifunguliwe sasa, kifua chako kifunguliwe sasa, tumbo lako likapokea uzao katika jina la Yesu Kristo. Amweba ondoka, roho ya amweba ondoka, roho ya amweba inayojirudia rudia ondoka kwa jina la Yesu Kristo. Fibroid, fibroid kwa jina la Yesu Kristo ondoka katika nguvu ya jina la Yesu Kristo. Baba asante, Baba asante, Baba asante. Pokea sifa Bwana. Asante kwa mlango wa baraka unaofanya kwa kanisa lako. Asante Bwana. Kuna watu ambao wanapita mahali pagumu, wengine wanashindwa hata kuja kanisani kwa ajili ya nauli. Mungu nawafungulia milango yao. Wakumbuke Bwana. Fungua njia zao Mungu, maana wamekusubiri. Fungua hatua zao Baba, wape mali, wape fedha, ili wawe na furaha, wakutukuza, wakushuhudie Bwana. Usinyamaze juu ya maisha yao Yesu. Usinyamaze Bwana. Usinyamaze juu ya familia zao. Wafanyie njia Mungu wa Ibrahim. Asante Baba. Mpe Yesu makofi. Njoo. Njoo. Mungu anaambia jina lako nani?
Julius. Julius Mota.
Jina lako ni Julius Mota. Namuona huyu baba? Jina lake ni Julius Mota, lakini ndani yake hilo sio jina lake. Hilo jina ama la kikazi, hilo jina sio lako. Na kwa sababu si lako, sio wewe unaishi, ni mwenye hilo jina. Ndio maana imekupa tabu muda mwingi namna hiyo. Mfano mimi nilikuwa naitwa jina la Kiislamu. Ndio nilikotoka huko, mpaka ndugu zangu wengi mpaka sasa wako huko. Lakini mimi Mungu akanitokea, akaniokoa kwa neema yake. Ndio maana Biblia inasema si kwa matendo ya mtu, mtu awaye yote asije akafanyaje? Unaokoka kwa neema. Si kwa mkumbo wasema na hao walete wakwetu. Kwa hiyo wakwetu wengi ni Waislamu mpaka hata sasa. Wadogo zangu wengine bado, familia zingine, ndugu wa baba mkubwa walioko wote ni Waislamu. Lakini kibinadamu tunashirikia na wananitambua mimi ni mchungaji, ni askofu. Lakini imani yangu hawataki kabisa. Wananipenda lakini hawataki. Kwa nini? Kwa sababu tunaokoka kwa neema. Sasa nilipokoka Mungu akaniambia wewe hutaitwa jina hilo tena, kwa sababu ndio maana nimekuokoa, nimekuhamisha. Kuokoka ni kuhamishwa. Akanipa jina la Eli, Elibariki. Niambia kutoka sasa utaitwa Elibariki. Kwa hiyo wakati naenda kubatizwa nikapewa jina la nani? Elibariki. Kwa hiyo kwenye ulimwengu wa roho ikabadilika. Lakini ningetumia jina la zamani ningepata mashtaka. Ndio maana kipindi fulani tulijifunza juu ya jina, likabaki jina la maarufu naitwa Sumbe. Siku moja Mungu anatokea ananiambia, kwa nini hujafikia kwenye hatima yako? Adui ameblock njia zako kwa sababu ya jina. Nikamwambia ulinipa naitwa Eli. Elibariki. Unajua saa nyingine kama unajua kitu unakuwa kiherehere kumjibu Mungu kama vile unamshika mahali fulani. Na mimi nikavaa kiherehere. Nikamwambia wewe mwenyewe tena ndio umenipa jina, ukaniotesha, na mtumishi akaja akatabiri hivyo hivyo, nikaamini, unaniita Eli. Sasa umebadilisha? Kaniambia sijabadilisha. Kaambia unajulikana kwa jina gani? Kaambia Elibariki. Nani? Sumbe. Linajulikana ni Elibariki au ni Sumbe? Nikaanza kunywea. Kasema Sumbe ni jina lako? Nikamwambia ni la babu yangu. La baba yako? La babu yangu. Kaambia kwa hiyo sio la kwako. Kwa sababu sio la kwako, adui amepata nafasi ya kukulock.
Akasema babu yako aliokoka? Akasema wala. Tena alikuwa anaendaga kwa waganga. Zamani hiyo nilipewa historia, mimi nilikuwa mdogo, wanasema alikuwa anaenda kuleta mvua. Wanaenda kwa waganga, wanaenda mvua wakati wa ukame. Ni mmoja wa wazee walioteuliwa kwa vijijini enzi ile. Anaenda kuleta mvua. Yero. Kaambia naona huyo hakuwa wa kwangu. Sasa umebeba jina ambalo sio wa kwangu. Kwa hiyo ulimwengu wa roho umekublock. Nikamwambia sasa Mungu nifanyie. Akasema kaa mbele zangu siku tatu nitaongea na wewe. Sio siku tatu nakula uli. Alafu unakuja kupata fedha hapa kwenye madhabahu, alafu hutaki kunisikiliza. Ndipo Mungu akaniambia sasa sitalifuta hilo jina, lakini talifuta kwenye ulimwengu wa roho, liondoe ile maana, ile roho. Ile roho ikiondoka, jina utabaki nalo na hakuna tena kitu chochote kitakachokusumbua. Lakini kwanza nimekaa kwenye maombi nikasubirishwa siku tatu bila kula wala kunywa. Kwa nini? Nanyenyekea. Unyenyekevu ni hali ya kujiachilia maisha yako Mungu ayatawale. Baada ya hapo ndipo Mungu akaniambia basi nitapita, utaona sehemu ya uungu wangu inayopita, na saa hiyo nitalitakasa jina lako. Nikaona katika ulimwengu wa roho unapita kama upinde wa mvua, alafu umechanganyika na moto unapopita. Alafu nikaona kwa sehemu nikajikuta kama vile mtu ambaye amepigwa ngumi akajikuta anaona nyota nyota. Niko huko chini nimesujudu. Nikasikia sauti, nimelitakasa jina la Sumbe. Sema amina. Umeelewa kitu nimesema?
Nimeelewa.
Badilisha jina. Maana sio unaishi ni kitu kingine.
Amen.
Sawa.
Amen.
Huyu sio mota, ni mtu mwingine. Na itakutesa na itakuharibu. Hello baba. Jesus name. Out. Tunataka huyu mtu atoke. Atoke ndani ya mtu. Toka ndani ya mtu. Toka ndani ya mtu. Toka, umekataliwa, ndoka. Ndoka kwa jina la Yesu. The mighty name of Jesus. The mighty name of Jesus Christ. Out. Out. The mighty name of Jesus Christ. Usifuatiliwe na hiyo roho tena kutoka leo. Amen. Amen. So, wewe unampenda Mungu lakini ni mnungunikaji na ni mtu wa hasira. Yaani ukikaa na watu ambao bado hawana neema ya wokovu, unakuwa kama na wao uko hivyo hivyo. Lakini bado unakuja kujikuta umekosea, unaanza kujuta ndani. Jitenge na hali ya makundi yasiyompa Mungu tukufu. Na hapa. Hapa. Yaani ni shughuli. Shughuli kweli. Tafuta habari kila mahali. Hiyo imepanda, umesikia na huko, umesikia na huku, umesikia na huyu, umesikia na huyu. Iko hapo. Mwambie mwenzako shughuli leo inaondoka. Asante Yesu. Jesus mighty name. Basi mwisho mpe Yesu makofi. Rudi kunyenyekea kama mwanzo. Mwanzo ulikuwa na unyenyekevu, alafu zile nguvu ilikuwa hazipati nafasi kuja kukushambulia.
Amen.
Unapata ghadhabu, unapata ghadhabu na kuja kujikuta umenena maneno ambayo yanafunga baraka zako na njia zako.
Amen.
Alafu nguvu zile zinaanza kuleta magonjwa.
Amen.
Unapita kwenye mapito ya magonjwa.
Amen.
Na unapopita hivi umeanza sasa kuumia moyo wako.
Amen.
Sawa? Elewa. Majini saba yameachiliwa kuja kupambana na wewe. Yaani ya kubana yasema mpaka kitaeleweka. Na mikono yako. Majini saba yanaokalia kifua, yanaokalia kizazi. Sio mali yenu tena mtu. Majini saba. Mrudi mlikotoka. Uharibifu wote wa kumfunga usimfunge tena. Kwa jina la Yesu Kristo. Out. Out. Haya yana kisasi. Na yeye hajayagundua muda mrefu, yanaleta kisasi. Sema moja.
Sema mbili. Sema tatu na mwisho. Jesus. The mighty name of Jesus Christ. Isitokee tena. Amen. Naona pingamizi la kuja kuolewa. Pingamizi la kuja kuolewa. Sawa? Kwenye ulimwengu wa roho kuna pingamizi la kuja kuolewa. Baada ya kukushindwa kote, maadui hawa wanaweka pingamizi la kuja kuolewa. Ombea sana upande wa familia yenu mlikotoka nyumbani. Ombea sana pia maisha yako. Wameanza kila wakati wanakupa kuwaza, kufikiri. Alafu wanakata mlango wa fedha kwako ili uaibike. Uonekane ni msichana sasa ambaye baada ya muda utachakaa, utaonekana sio kitu, huna kazi, chochote unachofanya hakuna. Kwa hiyo hiyo yote ni milango ya kukuzuilia wewe usifike kwenye ile hatima. Mungu anapokufungua, ombea sana upande wa kwenu, ndipo Mungu afikishe ile hatima. Baba, asante. Asante Bwana. Asante Mungu, kasimame kama Mungu juu ya maisha ya watoto wako, ili kizuizi cha kuolewa kisitokee kabisa, wala kisasi juu ya kuolewa kwako kisitokee, wala adui asikamate kizazi chako wala maisha yako. Na nguvu zozote zilizounganishwa na mizimu alafu zikaunganishwa na nguvu ya Freemason, uondoke katika jina la Yesu Kristo, na kutenganisha na hiyo nguvu, na kutenganisha na huo mlango, na kutenganisha na hayo maagano yaliyonenwa ya maneno, na kufutia hukumu kwa moto, na kufutia hiyo hukumu kwa moto wa Roho Mtakatifu. Sema moja, sema mbili, sema tatu na mwisho. Jesus. Asante. Mwisho takuwaje? Mwisho takuwaje? Kwani unajiulizaga mwisho wako takuwaje? Kwani unajiulizaga maswali hayo?
Mwanaume sana ananifuatilia sana.
Uliyezaa naye anakufuatilia sana. Ukiacha ghadhabu na kufanya maamuzi ya haraka, utakuwa mwanamke wa kufaa sana. Unapopatwa na jambo unafanyaga maamuzi ya haraka, unapata ghadhabu na unaamua, matokeo yake kila wakati ni kama unajirudisha kwenye kifungo, kwenye kifungo. Ukiacha ghadhabu na kufanya maamuzi ya haraka, utakuwa mwanamke wa kufaa sana. Unaelewa kitu nasema? Laiti wakati hata ikitokea ghadhabu ukanyamaza, hata kama ukatulia, baada ya muda utashinda. Alafu ndipo utaona furaha kubwa ndani yako. Utakuja kusema nilichelewaga wapi? Anakufuatilia kwa kipi?
Huwezi kuniacha, hutaweza kuniacha kabisa.
Aliyezaa naye anasema sitakuacha. Ndio maana naona anasema mpaka lini? Hali mpaka lini? Nyosha mkono wako. Mungu aliye mhukumu wa haki apite juu yao. Huyo mwanaume ana ndoa?
Ana mke.
Ana mke?
Ndio.
Lakini anakung'ang'ania wewe.
Ndio.
Naona? Roho za ajabu sana hizi. Ni baba lina ndoa yake na nini? Nataka huyu. Sitakuacha. Alafu anasema hali mpaka lini? Kwa sababu alishakamatwa. Ina halali. Mlango huo una halali fulani. Sasa anaona alishazaa naye. Lakini baadaye anaokoka, anajua sasa hii kitu haitakiwi, si ndio? Mungu anifanyie njia mwenyewe. Yule mwingine badala ya mama ache, sema nitadili na wewe sikuache. Baba, katika jina la Yesu, ikiwa watoto wako wamejikana hawahitaji kuirudia dunia tena, na wewe ni Mungu Mwenyezi, ninakusihi katika nguvu ya jina la Yesu Kristo, ukamtenganishe mwanaume huyu na mwanamke huyu katika jina la Yesu, asimfuatilie. Kwa sababu gani? Ana mke na familia. Huyu anasubiri umfanyie muujiza. Nguvu hizo ziondoke sasa, zilizoshika nafsi yako, zilizoshika nafsi yako, ondoka, achilia nafsi ya mtu huyu. Get out.
Unaona, wameshika nafsi yake. Mtu akishashikwa nafsi ya namna hii, ndio maana unakuta Biblia inasema unakuwa mateka wao. Unaweza ukawa jasiri ukiwa nje. Unasema sitaki kabisa. Mimi mtoto wa kike, mimi mtoto sitaki kabisa. Lakini ukikutana naye ni kama mbwa amekutana na chatu. Anaanza anajiendea mwenyewe kwenda kukamatwa na chatu. Kuna nguvu inavuta, si ni sawa? Yeah. Usipotenganishwa na hiyo roho hutapata ujasiri. Ukitoka kanisani unasema mimi nimeamua Yesu ni Bwana kabisa. Kwa sababu umekamatwa nafsi na hujatenganishwa, matokeo yake nini? Ukikutana na hivi anakukamata tu, ambia wewe acha ujinga. Hata mimi na imani, twende. Twende, utapita mitaa yote, twende, unapelekwa. Ukitoka huko ndio unajuta, nilifanya nini? Ujinga gani huu? Tunawatenganisha nafsi yake. Hataweza tena. Katika jina la Yesu. Baba, asante. Kutoka sasa namfungua nafsi yake na kukutenganisha. Naachilia nguvu ya damu ya Yesu Kristo. Hata atakapokufikiria akukimbie kabisa na asikuone. Na neema ya Mungu ikufunike na mpango na makusudi ya Mungu yakawe juu yako. Sema amina. Jinsi ulivyokaa hivyo, na kama hujampa Yesu maisha yako, naomba umpokee Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kwani kwa sababu Bwana ametufundisha juu ya wokovu mkuu. Amina. Sema Bwana Yesu, nakuja mbele za uso wako. Asante Bwana kwa kunipenda hata ukafa msalabani kwa ajili yangu. Naziungama dhambi zangu. Mimi ni mwenye dhambi. Nimekuwa mbali na uso wako. Kwa sababu hiyo naomba unisamehe dhambi zangu. Kutoka siku ya leo, Yesu Kristo, liandike jina langu katika kitabu cha uzima, na namkataa shetani asiwe juu ya maisha yangu siku zangu zote. Wewe unitawale, e Bwana. Asante kwa kunisamehe. Asante kwa kuniokoa. Na kutoka sasa mimi ni familia yako Mungu, katika jina la Yesu. Ndio mahali popote unaponisikiliza kwa njia ya CD, kwa njia ya YouTube ama Facebook, ama kwa njia ya TV, kwa njia ya radio, umeokoka. Nenda kanisa lolote nalohubiri wokovu, ukijua kwamba Mungu yuko upande wao. Watumishi hao wamepewa dhamana kulea roho za watu, nao utajitambulisha kwao, na kutoka hapo maisha yako, neema ya Mungu itakuwa pamoja na wewe na kanisa la Kristo. Nikutakia baraka za Mungu na Mungu wa amani akubariki. Tuseme amina.